Na ameusifu Allah jalla fi ula usiku huo ambao kwamba ni wa baraka katika maneno yake pindi aliposema, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika ya hiyo Qur'an tumeiteremsha katika usiku ambao wenye baraka. Usiku wa aina gani? Ni usiku wa Lailatul Qadri. Kaangalia Suratu Dukhan aya nambari 3. Wa bi annaha tanzilu fiha almalaikatu, na kwamba usiku huu huwa wanateremka malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika ndani yake na wakiwa wanaongozwa na kiongozi wa malaika ambaye ni Jibrilu alayhi salam. Biidhni rabbihim, wanateremka kwenye ulimwengu huu kwa ruhusa na idhni ya Mola wao mlezi. Min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr, kutokamana na kila jambo ndani yake kunakuwa na amani. Hakuna yoyote ambaye ataharibu amani hiyo, sio jini, sio shaitan, sio sahir. Hakuna mtu yoyote ambaye atakwenda kuweza kuidhibiti amani hiyo. Hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amani hiyo inapatikana mpaka pale kunapochomoza alfajiri, ndiyo amani hiyo ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye Lailatul Qadri inaondoka. Kaangalie Suratul Qadri aya nambari 4 mpaka nambari 5. Wa fi Lailatul Qadri, na katika huu usiku wa cheo, yufsalu min al-lawhil mahfuz ila al-katabati amru sana, katika huu usiku wa cheo kila kitu kinapangwa. Allah jalla fi ulah anawaamrisha wale malaika wake. Katika kuamrisha malaika wale wanaandika mambo yote ambayo yatatokea katika mwaka unaofuata, yanaandikwa mambo haya ndani ya usiku wa cheo, ndani ya Lailatul Qadri. Wama yakunu fiha min al-ajali wal arzaqi ila akhiriha, yale mambo ya riziki yote ambayo kwamba unayoipata kwa mwaka yanaandikwa ndani ya usiku wa cheo na malaika wa Allah, ya kwamba wewe na mimi na mwingine mwaka fulani au mwaka unaokuja utapata katika mambo yako kitu fulani. Kila kitu Allah jalla fi ula anakiamrisha kwa malaika kinaandikwa wakati kama ule. Riziki yako, utaondoka lini duniani, utapata matatizo gani, utapata faraja ya aina gani, yote hayo yanaandikwa ndani ya usiku wa cheo. Nenda kwenye tafsiru Ibn Kathir juzuu nambari 7 ukurasa ni wa 246. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fiha yufraq kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr, ndani ya usiku wa cheo, Allah jalla fi ula anapanga kila jambo, anapanga kila aina ya mambo ambayo mwanadamu anastahiki kuyapata kwenye mwaka unaofuata. Vipi usiku huu tunauacha kiholela? Mimi na wewe wakati huo usiku unapita, tumelala wala hatuna habari. Ikhwata liman, muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam linapokuwa limebaki 10 la mwisho katika mwezi huu wa Ramadhani, anawaaga wake zake, anaziaga nyumba zake, anaingia ndani ya msikiti, anakaa i'tikaf, hatoki si usiku wala mchana mpaka ile siku mwezi unaandama unaonekana, mwezi ambao ni wa kusherekea Idi, wa kusali Idi. Mtume ndio anatoka kwenye msikiti wake, i'tikafu imeishia hapo. Mtume ambaye ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zilizotangulia Na zile dhambi ambazo atateleza ndogo ndogo, Allah jalla fi ula amemsamehe. Lakini angalia mama Aisha radhiyallahu anha, anamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimama usiku anasali, hata yatafattara qadamah, mpaka nyayo zake Mtume zinavimba na kufura. Mama Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, kwa nini unaisumbua nafsi yako wakati umesamehewa dhambi zilizopita na zinazokuja? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia mke wake Aisha, afala akunu abdan shakura, mke wangu, kama nimesamehewa basi mbona nisiwe ni mja ambaye mwenye kurudisha shukurani kwa Allah baada ya kunisamehe dhambi zangu. Huyo amesamehewa dhambi zake, anaacha wake zake, anaacha nyumba zake, anakuja msikitini, anakesha, analia, anasoma Qur'an. Je, mimi na wewe ambao hatuna imani ya kwamba Allah dhambi zetu amezifuta na kuzisamehe, kwa nini tunashindwa kuutafuta usiku wa cheo kama huu? Leo tunatumia usiku wa mwezi wa Ramadhan katika kumuasi Allah jalla fi ula. Leo tunautumia usiku wa mwezi wa Ramadhan katika kupiga mazungumzo mbalimbali na michezo mbalimbali, kama kwamba tuna imani ya kwamba tumefutiwa dhambi zetu. Wapenzi katika imani, hii ni fursa mimi na wewe kuitumia katika kutubia kwenye makosa ambayo tuliyoyafanya. Ya jamaa, kaangalie Suratu Dukhan aya nambari 4.